Tunashoot hapa Jacaranda, ile rehearsal ya Mashakani ya Comrades. So sisi tukakuja rehearsal.
Ni starehe zake.
Kurudi jioni niko njaa, kumbuka sikukula supper.
Imetolewa
Breakfast sijakula, lunch sijakula, nimekula ice cream huko ya 5 bob.
tolewa huko hakuna kutoka. Kumbe na hajakula.
Kufika jioni alikuwa amepika mchele na maharagwe na chai nayo ilikuwa mingi. So alijimwagia mchele yote akapika. Kaa nimekaa hapa. Kula akamaliza.
Akakula tu vizuri ukimwangalia pale.
Yeah. Yes. Yeah. Sasa hapo unajua hata watu hawajui.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Go for heat.
Fehi. Hello, hello guys, it's a girl Fehi na niko maeneo fulani. Na guys, kama hujafika pale kwa channel yangu ukasubscribe, fika pale usubscribe na usisahau na kucomment na usisahau na kupiga share pale. So guys, tuko road to 10K na najua kabla next month ifike Valentine mazee, nitakuwa nimefika 10K pale, na pia nahitaji tu msupport director wangu anajulikana kama Kajana 254. So guys, kama kawaida, sitaki ni take long sana, acha nialike mgeni wetu wa leo atuambie story yake na atuambie majina yake pale. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Steve.
Okay, Steve, ningependa uanze story yako pale yenye unataka kushare na sisi cause kuna mtu ataiona pale imumotivate, kuna mtu amepitia mengi pale aone ile story yako pale impe nguvu. Yeah, so ningependa uanze kutupea story yako pale.
Okay. Venye nimesema naitwa Steve na mimi ni Mkisii natoka Nyamira.
Aha.
In my life, okay, I've been raised by a single mother. And before mama akuwe single, dad si ati hakuwa amekufa, alikuwa and alikuwa drunkard. So unaelewa life ya drunkard.
Ongea kwa sauti kidogo, director anasema hivyo.
Oh, sasa life ya drunkard, so he used to beat mom.
Aha.
Sometimes we could sleep bila food. Yeah. Okay, dad alikuwa mtu wa kismat, pata job lakini ulevi anaharibu.
Yeah.
Anapata job leo, ni mlevi.
Dad sasa.
Yeah, dad. Mlevi, pombe nini, hafu constant fights na madhe. Ilibidi mom sasa aka give up, akaona nikaa atauliwa akaenda kwao. And I remember it was 2 or 3 September. We had to follow her because hata sisi hakuwa anatupea manners, hatungeenda shule. By then venye nilikuwa class 1, hatungeenda shule.
Yeah.
So we had to follow mom. Ndio tukaenda kwa kina madhe kusoma kukaa huko. Shule primary was around 3 kilometers away and we could walk asubuhi to school, lunch, home tukule, back to school, then jioni. So we could walk the 3 kilometers. So hapo unapata tumecover like kitu ka 12 kilometers a day. So unaona sisi ni kama tulikuwa long distance hiyo siku. So anyway, hata hapo kwa shosh, life was, siwezi sema ilikuwa smooth na ilikuwa rough, but life was at least we had something to eat kila siku.
Alafu.
Sasa shida ilikuwaga ni lunch time, unapata mom apeleke chai huko kwa Buying Center.
Aha.
Tunafika kitu saa 7, shosha hajafika. So sisi ndo tupike, mmoja aende, sis zangu mdogo aingie kupika, mi niende maji ya mama. Nikirudi napata amemaliza, ama vice versa, nipike yeye aende maji. So kumaliza class 8 nikajoin high school. So unajua mi sikuwahi ishi maisha
Huko ishi nini?
sikuwahi nimekaa maisha ya boarding. So it was my first time kuingia boarding nikiwa form 1.
Ukiwa form one.
Life ilikuwa mzuri na mbaya at the same time.
Mbaya aje?
Kusota hiyo njaa ya shule, unaelewa. Juu pesa unapewa, mi sikuwa najua kumanage tu. So unapewa after 2 weeks umemaliza next pia. Mwisho akuomba, tulikuwa tunasema kuomba shoka. Then form 2 tulianza kawizi, ile wizi avocado zilikuwa zinaletwa hapo shule. Sasa mimi niko hapo na bag, Tulikuwa rende ya watu nane tunaenda kuiuza. So kumalizana na hiyo 2016 nikaenda kurudia shule ingine.
Mhm.
Life nayo haikuwa rahisi juu ya sasa ni form 4 nimemaliza.
Uko form? Mhm.
Nikaenda shule ingine kurudia. So life pia haikuwa rahisi.
Ukarudia form 4.
Juu hapo mimi ningepewa 150 bob, hiyo ni fare na pocket money.
Mhm.
Na si zangu mdogo anapewa kitu thao.
Mhm.
Shopping yake ni tano.
Mm.
So unaona yake alikuwa na mama alikuwa na spend a lot kwake kuniliko.
Yeah.
Na hiyo do mingi mimi ndo nilikuwa natengeneza. We used to make bricks from Nyamira, place yetu ni ya brick making.
Mm. Mhm.
So I could make bricks, at the end of the day inauzwa, but pesa na receive ni kidogo.
Yeah.
So kufika kuna venye tulienda wrangles up and down na walimu. Mi sikuenda form term 3, sikuenda shule. Nilibaki home nikipiga matofali hadi exam. Na mi exam nimeenda nimepewa food nikaenda matofali.
Mhm.
Kila yenye nilipo. In fact ningesoma mimi ningepita, ningekuwa mbali.
Mm. Mm.
But hata hivyo niko mbali, ndio nimesoma kidogo.
Yeah.
So
Umesoma ukafika wapi?
fanya diploma na automotive engineering. Lakini industry haijanikubali, sasa hivi niko reception mahali. So after high school nilirudi home, that's 2017.
Mhm.
Ilikuwa issue na make bricks, make bricks. Na make bricks, sasa ile imefika kuuzwa, napata brother yangu mkubwa na mathe. In fact, hiyo time hata naambiwa ni hesabu matofali yako yenye imefika, yenye imepasuka.
Mhm.
So singekula do in short.
Mm.
Kazi nimefanya 95%, lakini pesa hakuna yenye naona. We had agreed wanipelekee computer na driving, lakini hakuna kitu nilifanyishwa hiyo time.
Mhm.
Up to 2019 ndo ilibidi sasa nimee pembe.
Ume?
Nimee pembe. Nifanye kitu by force. Nilienda tu nikaingia KUCCPS, nika log in, nika apply shule. Nikarudi home nikaambia mama, mimi nime apply college. Naenda kufanya diploma in automotive engineering.
Mhm.
Sasa tena ikakuwa vita, ati mbona usifanye kitu? Na mbona usifanye kitu kingine?
Mhm.
Nikamwambia mimi nataka engineering. Hapo ndo akili yangu imenipeleka.
Mm.
So nilikuwa nimeapply Kisii National Polytechnic, and of which I was placed there.
Mhm.
But they had to divert me to Kinyanjui Technical huko Riruta. So nikakuja nikaishi na brother yangu. The first 3 months I can say zilikuwa sawa.
Mhm.
But the challenge nilikuwa nayo ni my brother had the timetable kwa kichwa yake. So anajua from this time to this time ako unit fulani, this time to this time ako class, hii hayuko class. Na the moment siko class, nafaa nipatikane kwa nyumba.
Mm.
Nisipopatikana kwa nyumba anapigia bibi simu, amefika? No. Ananipigia, wewe uko unafanya? Mbona?
Mhm.
Like ilikuwa challenge, niko college hata kudate siwezi date.
Uko college?
Siwezi date. Juu hata hivyo unampeleka wapi?
Mhm.
Out yenyewe uendi una do. Juu nikienda kumuitisha ananiambia nisaidie mbao niweke credo.
Mhm.
Unaweza credo unataka ya? Si kuna sabuni, kuna kila kitu hapo, unataka ya nini? So enda. Wewe jisort. Na alikuwa na wifi. So ilikuwa inafika saa 5, saa ile kachat kameshika class group, unajua mfresha.
Mhm. Mm.
Ndio stories zimeshika, unazimiwa wifi.
Mhm.
Inabidi ungoje kesho tena usiku akitoka job.
Mm.
Juu alikuwa na kaportable. So ikafika 2020 corona, tukaenda home, tukarudi September. Hii September nikamwambia mimi bro siwezi endelea kuishi na wewe. Akanitafutia beshte, tukaenda kuishi naye hapo Lenana Square.
Mhm.
So kuishi na huyo beshte life ikakuwa hard. Juu hangetuprovidea kila siku. Na huyo beshte alikuwa amesema ni nusu nusu nyumba.
Mm.
Like majukumu ni nusu nusu. So si ikakuwa hard tena, ikabidi urudi kwa bro.
Mm.
So hapo bibi ya bro kuzo wake alikuwa. So kuzo wake siku moja akaenda akalewa. Alirudi kama amelewa.
Dem ama chali?
Dem.
Mhm.
Sasa na mimi na ujinga, si nikaambia bro, jana alikuja kama amelewa. Brother yangu badala like acheze kiyeye, pia alienda akaambia direct bibi yake, wewe niko hivi na hivi.
Mm.
So tukakosana na bibi yake. So ikafika mahali chai anachukua sukari, mkate, maziwa ana lock kwa fridge, anaenda analala na bibi ya brother yangu.
Bibi ya brother yako sasa.
Eh.
Hawapei food.
Mimi sasa like nikikula ni ile bro hapo.
Kama brother yako hakuna kukula.
Okay, ni ile niifikie tu by mistake.
Mhm.
So tukakaa hivyo like 2 weeks, ndio nikaambia bro, sasa nitakuwa nikienda shule njaa, nitakuwa nikienda shule njaa. Ndo akamuuliza, akaanza sasa ku unlock things.
Mhm.
So tukakaa hiyo 2020, tulirudingi Oktoba, hiyo ni December, January, February tukahama kutoka hapo tukaenda place ingine.
Mhm.
So hiyo Feb kuna uncle wangu alipass. Sikumbuki vizuri ni nini ili happen after tumeenda mazishi ya uncle kurudi, akapata bibi yake amenichapia, anataka nihame.
Mhm.
Then ikafika March, early March,
Kwani alikuwa na mimba? Mhm.
ikafika March. Sasa I remember it was on a Tuesday.
Mhm.
Nilitoka shule hiyo siku ilikuwa workshop technology, ikabounce, ikakuja kwa nyumba.
Mm.
Sasa nikachukua ball tunacheza na watoto hapo nje. Like ndo nilijua kuna ubaya yenyewe. Juu alikuja ile akachukua hiyo ball.
Mhm.
Nikaambia kijana, wewe si uende ulete ball tucheze ama uko nani?
Mhm.
Nilisikia alijibu vibaya na matusi. Nikajua kumbe hapo kuna kitu inaendelea na sijui.
Mhm.
So kuingia kwa nyumba, mimi nimekaa kwa kiti. Nimekaa kwa kiti, yako inside, ako ndani ya kitchen anapika mandazi.
Mhm. Mm.
Mlango amefungua. So nikasikia ameweka loudspeaker. Wanachongoa familia yetu. Alianza kuchongoa mimi. Okay, alianzia brother yangu mkubwa, of which ni bwanake. Ile like kumchongoa, unaona hii design wasichana mnachongoa, mnarusha matusi hapa na wewe anarusha, mnacheka.
Mhm.
Hivyo. Na niko hapo nasikiza. Kamaliza bro mkubwa akakuja mamangu.
Mhm.
Then akaniingia. Then akakuja sis mdogo. Sasa kuna sis mwenye anafuata ako between me na bro. Huyo sasa ndo alichongoa hadi nikaona. Ushanyongwa na hasira. Ushanyongwa na hasira unashindwa kuongea.
Yeah.
So mimi ilibidi nimeingia hapo kwa room. Nikawasha taa. Nione reaction yake. She threatened me kunichoma na mafuta juu alikuwa anapika mandazi. Nikamwambia tu wewe choma kama unataka. Lakini I want you to give a good reason as to why unachongoa familia yetu in my presence.
Mhm.
Tuliletana juu hadi akanigonga na rolling stick hapa. Mimi nikatoroka nikafungia kwenda nje nikaenda.
Mhm.
Immediately before ni make call kwa bro, yeye alimake akasema nimempiga. Sasa unaona kama bwana lazima angeside na bibi yake.
Yeah.
Hiyo siku tulikuja tukatulia, akatishia kuhama, akaomba fare aende. Alipewa. Siku ya kwanza hakuenda, ya pili tena akaitisha fare.
Aende kwao.
Tena akapewa. So hapo bro alikuwa ananitumia do, ananiambia wewe enda ukule urudi ulale.
Mhm.
Because she had stated clearly anaweza tuwekea sumu akufe aende, atukule atuache, tukikufa aende, mimi namtafuta. So kitu niliambia bro, mimi siwezi kula food.
Mhm.
So after like 4-5 days, sasa bro akakuja kudai, nimekupea fare mara tatu hauendi, leta hiyo fare nifanyie gari service.
Mhm. Mhm.
Ikakuwa vita tena hadi kitu saa 7 usiku. It turned out kusemekana mimi ndo niko na makosa. Ilibidi nipigishwe magoti saa 7, kaambiwa omba msamaha, omba msamaha, omba nifanye vitu tatu saa 7 usiku.
Saa ngapi? Na brother yako na bibi brother.
Brother, sasa ni bro ananiambia.
Mhm.
Kumbuka mimi ni Nairobi hapa, pale najua ni kwake na shule na some parts of Kawangware kidogo.
Yeah. Mhm.
Na sasa umeambiwa piga magoti uombe msamaha. Ombe brother yangu msamaha kwa kutusi bibi yake.
Mhm.
Niombe bibi msamaha kwa kumtusi. Alafu ya tatu niwaambie sasa tutaishi aje mwisho.
Mm.
Sikuwa na option, nilipiga magoti.
Mm.
Lakini ile inaniuma, nasema Mungu saidia. Nikatoka hapo nikarudi.
Mm.
Naomba msamaha, nikamaliza venye nilisema. Sasa hapo kwa ya tatu ndio shida. Niliwaambia sasa nipe hiyo saa 7 hadi 6 hamtainiona hapo.
Yeah.
And sasa tena vita ikatokea. Hadi 6 utaenda wapi kutoka 6? Tena bro akaniambia sasa hakuna mahali utaenda.
Mhm.
Na kuanzia leo utaishi hapa. Na hakuna mahali utaenda. Nikamwambia ni sawa. Mimi akili ikinipea niende nitaenda.
Mm.
Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia I'm going to the streets. Hivyo ndo tulimalizana. It was on a, I think it was on a Thursday.
Kesho yake lockdown ikawekwa ile ya March.
Mhm.
So bro wanted me to travel back to Ushago and I never wanted to do it. So he called me hiyo majioni, Friday jioni, akaniambia, "Nataka unipee details zako nikutengenezee pass uende Ushago." Mwambia story za Ushago achana nayo. Yeye ilikuwa travel to Eldoret. Yeye alijitengenezea pass akaenda Eldoret. So that Sunday, yeye ameenda Sunday. So tumebaki okay, Saturday. Alienda hiyo Saturday. Kwa Friday, Saturday ameenda.
We, nini hapa unataka?
Hiyo Saturday jioni nikiwa na my friend Chacha, tulikuwa tumeenda mahali. Kurudi nikapata amepika supper. She ate it all. Asubuhi tukaamuka, nilikuwa nimefanya mjengo mahali, I remember one day, na nilikuwa na kamia 5.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ndio time tulikuwa tunashoot hapa Jacaranda, ile rehearsal ya Mashakani ya Congress.
Yeah.
So sisi tukakuja rehearsal.
Hizi ni starehe zako.
Mhm.
Kurudi jioni niko njaa, kumbuka sikukula supper.
Imetolewa
Breakfast sijakula, lunch sijakula, nimekula ice cream huko ya 5 bob.
tolewa huko akaja akabeba.
Mm.
Fika jioni alikuwa amepika mchele na maharagwe na chai nayo ilikuwa mingi.
Kumbe na hajakula.
So alijimwagia mchele yake akamwambia kaa nimekaa hapa. Kula akamaliza.
Akakula tu vizuri ukimwangalia pale.
Yeah, yes.
Ndio ndio ume
Sasa hapo unajua hata watu yao hawaniongelesha. Sijui alikuwa amewaambia nini. We used to play with them lakini sasa
mchawi.
so
Mhm.
nikasema siwezi teseka kwa brother yangu.
Yeah.
Wacha niende niteseke nje.
Mhm.
Nijue nateseka peke yangu. Kesho yako na Monday nikaamka na vitu zangu zote. Nikabeba. Unajua zilikuwa bag mbili na kagunia. Nikabeba tu nikaenda nikaekelea kwa duka fulani, mimi nikaenda kutafuta mjengo. Na hiyo niko na 50 bob. Napiga hesabu. Nitakula aje hii 50? Because remember sikukula jana the whole day na Saturday usiku sijakula. Na hii ni asubuhi already. Na nimetoka hapo. Sina place ya kwenda. Rafiki niko naye ni mmoja, Chacha. Sasa nashindwa nitakaa. So saa 2 hivi Chacha akikuja kunitafuta akapita kwa duka mahali nilikuwa nimeacha. Huyo demu alikuwa na akamuita akamwambia Steve ameenda, ameacha vitu zake hapa.
Mhm. Mhm.
Sijui ni nini na sijui ameenda wapi. So Chacha picked all my belongings akaenda.
Mhm.
Alikuwa anaishi na uncle yake pia. So alienda akaongea na uncle yake akamwambia, "Uncle, mimi nahama, kuna best tunaishi na yeye." So he called me akaniambia uko wapi? At that time kitu saa 5 hivi nimekaa mahali nimekosa mjengo.
Mhm.
I'm trying to figure out a way venye nitaspend hii 50 bob hadi nishibe na iko kwa mfuko.
Mm.
Chacha akanipigia simu akaniambia kuja. And that's how he took me, akaniweka for like let's say a month, a month and a half.
Mhm. Huyo beshte yako sasa.
Na kwa beshte yangu
Mhm.
life wasn't smooth. Okay, yeah, haikuwa smooth vile.
Mhm.
Juu yeye alikuwa job ya usiku na mimi niko job. Sina job. So at some point anakuja, ni tulikuwa tunapika saa 9 tu saa 9. Kama tumekula leo saa 9, ile ugali tumepika ugali kidogo yenye mnakata katikati.
Mhm.
Mboga tutu. Sasa mimi ndo nione hii yangu nitaifanya aje?
Mhm.
Nikule kaquarter na kaquarter niweke nikule baadaye jioni. Na asubuhi mi nitoke nijipe shughuli, nizungure zungure, nitafute mjengo, nikikosa ningoje saa 9 nikuje nikule tena. Sa until mjengo ikaanza kunishika. Kwa sasa nilikuwa na ile yenye naweza kaa, naweza amua asubuhi nipike chai. Nikunywe, niende mjengo, nirudi, nikunywe tena. So Chacha had two girlfriends at that time.
Two girlfriend.
Two girlfriends.
Aha. Alikuwa womanizer.
Mmoja Mmeru, womanizer.
Womanizer.
Si womanizer.
Aha.
Anyway, Wakisii hatujui kizungu.
Aha.
So alikuwa na girlfriend wawili, mmoja Mmeru na mmoja Mluya. So the Meru was my favorite because nilikuwa hey,
Demo beshte yako.
demo best yangu juu Chacha angeniongelesha vibaya huyu demo akiwa eti aniongelesha vibaya, huyu ni vita anataka kwa nyumba.
Aha. Aha.
Like ni demo mwenye hata kuendea maji.
Mm.
Yes, Steve, umetoka mjengo umechoka, tuende nikusaidie kuchota ubebe. Wacha time huyu Mluya anakuja. Stress tu. Vyombo za asubuhi za lunch zenye wamekulia, mimi nilikuwa mjengo usiku.
Nikuje supper. Zile za supper.
Ni wewe tu utaosha.
Mimi unajua huyu alitoka, Chacha alitoka job amelala. So they spend the whole day kulala. Kufanya vitu zao. Mimi ndo natoka tu naenda. And I remember there was a day kuna ghorofa fulani hapa Wanye. Ghorofa ingine kubwa sana.
Wapi huko?
Wanye hapo hivyo karibu na mtaa. Inajiita hapo Savo kwa wenye wanaijua Savo. So nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimekosa job. Alafu lori mbili zikaingia za simiti. And we were five people. Hizo simiti ni 400. So tutoe kwa lori up to ghorofa number floor number 8. First thing tulibeba. Unajua watu watano tubebe 400, hiyo ni 88. Kitu tulibeba kama 80
Eh? Mkipeleka wapi sasa?
kutoka kwa gari up to 8 floor.
Mhm.
Na unajua hiyo time si sahi ninanyoa kipara, time nilikuwa na nywele. So unajua ukitoka hapo uko simiti. Nilifika kwa nyumba, kapata Chacha na huyu demu yake Mluya.
Mhm.
Maji ni mtungi moja na ni nusu. Sina pesa.
Mhm.
Niambia ndio ununue maji. Niambia mimi sina dogo, nalipwa Saturday. Akaniambia sasa wewe ndio utaona hii maji ndio utaigawa, uoshe vyombo, upike na uoge. Demu yake akaada aje, huwezi lala kwa nyumba kaa upike, kaa uoge.
Mm.
Akaniwekea maji jug moja.
Ya kuoga.
Eh.
Na umetoka mjengo.
Na uko na simiti, wewe si mjengo peke yake.
Mhm.
So mi nilichukua towel nikairusha kwa basin, nikamwagilia ile maji nikafinya, nikajipanguza.
Mhm. Mhm.
Nikaona niko sawa. Nakumbuka hiyo time dem hapo, dem ndo analala kwa kitanda. Mimi narusha caution chini. Nalala.
Unalalia cushion.
Eh.
Mhm.
Juu mattress yangu kenye nilikuwa nako, kwa nimeachiwa na beshte mwenye alimaliza shule, alikuwa amepea auntie yake. So hii caution unalala, asubuhi unaamuka unapata caution moja iko huko, ingine huko, ingine huko huko kwa floor.
Mhm.
Hapo hapo kwa baridi sasa, maumivu na maumivu ya jana mjengo. So at that night I had a girlfriend Mluya. She used to motivate me. I really miss you, Christine, wherever you are. So,
Mapenzi wewe.
wewe si mapenzi sana. So, this lady could call me every morning 5:30, ananiambia, "Bill, amka uende utafute pesa. Amka enda mjengo." I remember there was a day nimekataa kuamka, she came. By 6:30 ako kwa nyumba.
Alikupigia simu kushika.
Alinipigia, nikamwambia mimi nimechoka siendi.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ni sawa. Kwa haikuwa mbali na mahali tulikuwa tunaishi na beshte. Alikuja akaniamsha. Nikaenda mjengo. Na hiyo time nilikuwa tunaishi Ng'ando. Mjengo tunaenda Kangemi. Mjengo hiyo tulifanya for 14 days, kalipwa siku 3. Foreman alitoroka na pesa. Na hiyo ndo time tunaletana juu na Christine ananiambia nitafute kwangu ndo akue ni visit kwangu, si kwa wenyewe. So the plan I had ya kuhama ikatoka. And at that moment Chacha alikuwa amenipea one week niende. So ile siku ikafika yenye tulielewana natoka. Sina pesa, niko tu. So I had to go. Kulikuwa na Mkuria mwingine alikuwa anaitwa Jeremia.
Mhm.
Nikaenda nikamwongelesha, nikamwambia I want to stay here for like 2 weeks.
Beshte yako sasa?
Beshte mwingine.
Mhm.
Sasa unajua huyu ni beshte ya Chacha, nimemjua through Chacha.
Mhm.
So pia nikaenda kwake.
Mhm.
And I remember that time nimeanza attachment hapa Adams. So I could walk from Ngando to Adams and back. Kumbuka brother yangu time nilihama kwake, alijamu na mimi hatuongeleshana. Hiyo time mtu tunaongeleshana naye home ni madhe peke yake. Unajua hawezi kusupport ile phone. So nilikuwa na trek. I remember on a Friday, hiyo ni first week. Attachment haulipwi, ni njaa. Ukirudi jioni, huyu jamaa alikuwa anaenda kazi ya usiku, alikuwa anafanya kazi mbili. Alikuwa anafunza academy na usiku ni soja. So hakuwa anakaa kwa nyumba. So mi by the time nafika 6:30, yeye ashatoka 5. Amekula, ameosha vyombo, ameacha kila kitu kiko safi. Ameenda. Alafu akaenda akaleta kuzo wake pia anaitwa George. So nakuja napata walikula, walipika wakakula, wakamaliza. So mi nikikuja jamaa anajifanya amekula. Sema mimi sina kakitu. Na mi juu sina inabidi tulale.
Kafika on a Friday, hiyo ni first week ya attachment. Kafika on a Friday. Nikitokea jioni, there was a BOG teacher alikuwa PC Kinyanjui. Akaniambia, "Hey kijana, mbona unakaa na kujua ni nani?" Nikamwambia, "Mimi nilikuwa nasoma Kinyanjui." Akaniambia, "Hata mimi nilikuwa nafunza hapo." Sasa kupiga story tunatoka Adams. Nikamuelezea, nikamwambia ni hivi iko hivi, sina kakitu, nimesota, iko hivi na hivi. Nikamuelezea story. Akaniambia, "What we will do, kuna security company inaitwa Ivory. Enda huko waambie umetumwa na mimi wakupee job ya usiku." Kesho yake niliamka kwa brother yangu. Juu documents zangu ziko huko. Niliamka asubuhi, brother yangu nikamwambia nipe documents. Akauliza, "What for?" Nikamwambia naenda kutafuta security. Si mmekataa kunisaidia? So si nijisaidie, ni nini mnataka? So nikaenda hapo Ivory Security. Kapatana na madam. Hata jina sikujua. Tukaongea, nikamwambia mimi yenyewe ni mwanafunzi, nataka kazi ya usiku. Akaniambia sisi hatuwezi deal na wanafunzi juu tunaweza tuna rotating shift. So ikifika time ya kurotate ukuje mchana, si shule itakuwa imekutoka. So akaninyima kazi. Nikatoka nje hapo kwa bana. Documents bado nimeacha kwa meza, nikakaa. Kafikiria, nikasema hii nitateseka mwezi mmoja. Hiyo mwezi mwingine nitakuwa nimejuana na watu wa mchana na wa usiku. So nikitumwa mchana napiga, itakuwa si sawa, mimi nikubadilisha. Mtu mwenye hataki usiku, mimi namuendea usiku, yeye ananiendea mchana. So nikaamua ni survive hivi. Na simu nimeacha kwa nyumba, juu ilikuwa 1%. So tukaelewana na huyo madam anipe job. So she sent me three letters. Hizo ndo sikuwa nazo. Letter ya chief, letter ya pastor na account ya Equity. Nilitoka hapo nikaingia hapo kona nikafungua account, ilikuwa done. Sasa shida ni letter ya pastor. Juu ya chief ningepata haraka. Nikapigia pastor mwingine simu huko Matasha, juu hiyo ndo pastor nilikuwa najua. Akakubali kuniandikia barua na ilikuwa ni report Monday. So akaniambia niende Monday asubuhi. So kufika kwa nyumba nilipata around 33 missed calls kutoka kwa mama, sister yangu mdogo, kuna uncle yangu fulani fulani Karao na brother yangu. 33 missed calls. They told me, si nyumba ndio unataka eh? Fanya hivi, enda Wanyekos, tafuta nyumba ya thao 2 ama thao 2,500, hiyo ni ya mabati, tutakulipia, usiende hiyo security. The same same day, it was the 5 of May 2021. The same same day ndio tuli break up na Christine juu ya nyumba. I had told her to give me 2 weeks, pata nyumba, akakataa. I had no option. Na mimi sijuangi kubembeleza. Najua wakisema kubembeleza.
Lazima ubembeleze mwanamke bwana. Mwanamke ni kama yai.
My friend, people from Nyamira, we don't do that. Kama mtu wa Nyamira anakubembeleza, huyo anafeli. Nyamira hatufanyi hiyo. So, si tu tumeachana. Nisha block namba yake, nimedelete kila kitu. Hiyo jioni niliingia kwangu. So nikajiuliza, kwani nilikuwa na date handbrake? Juu after kutoka hivi nikaa nimetoa handbrake, nikaanza kumove kidogo. So nikaingia kwangu hapo. Na hiyo siku initially mimi sikuwa nakula nyama. Niliacha kula nyama 205. Hiyo siku venye nimeingia kwangu, Mungu anajua kucheza. Nikipita hapo pale fulani inaitwa kwa Mdude
Hey guys, wallahi mali tunashutia tunaweza gongwa hadi tukufia.
hapa Kenya. So Mungu anajua kutreat mtu wake. Kuna wrong number kiliingia 500. The first thing I saw ni butchery. Kumbuka sijaikula nyama. The first thing I saw ni butchery. Nilipata niliingia, nikakatiwa nyama ya 500, nikaenda kupiga sherehe kwa nyumba. So hiyo ni heartbreak, unajua. Nimepigwa heartbreak, nikaenda kujirelieve na nyama. And that's how life started moving. Huko kwa attachment, huyu jamaa alikuwa na garage na car wash. Mi sasa nililean sana side ya car wash. Juu anilipi hata nikatae nikiunda gari. Hata hivyo nilikuwa najifunza. So anilipi. So mi kazi yangu ni nioshe gari. At the end of the day natoka na 200, 100, 200, jioni napata chakula. Ilifika time ya kurudi shule, September nikarudi shule, nikamaliza module 2. Sasa ikienda ile attachment ya module 3, at that module 2 nilijanjaruka.
Simama elections, nikakuwa voted for minister for finance shule. So ikifika Januari tunafaa kwenda attachment, mimi sikuenda.
Mhm.
Juu nilikuwa na overpay na nilikuwa nataka nikula allowance ya shule. Ikabidi sasa nikajifanya nafanya driving.
Mhm.
Na hapo ndo nilifanyia driving. Nikikula allowance. Mi kitu ilifanya ni allowance, si driving ilikuwa. So hii allowance nikaikula kula.
Mhm.
Nikarudi module 3, tukaendelea. Tukamaliza. Term yetu ya ofisi ikaisha na shule nikamaliza.
Mhm.
So kumaliza shule sasa, unajua nilikuwa nimezoea shule at least after every week ikikuwa my events, sisi ndo tuko. I'm one of the executive.
Mhm.
Sisi ndo tunatengeneza budget.
Mhm.
Ikiwa ni mazishi, either mwanafunzi amepasa ama mzazi, sisi ndio tuko. Lazima ukule kakitu hapo kutoka shule.
Mhm.
So ikakuwa nimemaliza shule. Sasa the allowances are no more. Nilijipelekea. Nilirudi. Nikakaa. Nikajiuliza hapa nitafanya nini? Nilirudi mjengo. Kupiga piga mjengo hiyo ni madisemba na mjengo haipatikani. Nikaingia lori ingine ya takataka. Ile lori ya takataka
Unaingia kwa lori ya takataka kufanya nini?
si kwenda kuokota takataka.
Mhm.
Tulikuwa tunaenda kuokota takataka na ni usiku. Sasa challenge nilipata hapa ni bangi. Mimi si mtu wa bangi, si mtu wa pombe, si mtu wa soda.
Mhm.
Na hapo hao watu unafanya na wao wote ni wa hizo vitu. So it's either uingiane na wao ama uache.
Mhm.
Nakumbuka nimefanya driving license sijalipia na sina, but gari najua kuendesha.
Na wenye wako huko si wanakwanga chokora?
Sasa si nilikuwa kwa chokora.
Mhm.
Nilikuwa chokora hapo. Lakini chokora ameomoka juu nilikuwa msafi kuliko kidogo.
Mhm.
So I remember tulienda Parklands kuchukua takataka kitu saa 8 usiku. Apart from hiyo bangi, nilisema hii naweza vumilia, lakini nijiprevent kuingia.
Mhm.
Sasa kitu ilifanya nikaacha ni tumeenda Parklands usiku kuchukua takataka. Mimi wacha niende nijirelieve kidogo. Nikaamua wacha nijirelieve kando kidogo nirudi.
Mhm.
My friend, nduru zilipigwa eti ni mwizi. Bahati tu ningeshikwa ningeumia. Vile nilifika kwa gari mapema, hao wakanitetea wakasema huyu ni mwenzetu.
Mhm.
Vile tulitoka hapo tukafikisha takataka Dandora, tulirudi. Nikamwambia mimi kazi yenu sina. Then nikapatana na mtu mwingine Mkikuyu anaitwa Amos. Anafanya utu kuna utu tugari tudogo twa ndonyo. Nikamuongelesha, nikamwambia mimi najua kuendesha gari, lakini license sina, niko na interview. Akaniambia wewe kuja. Kuja na 1500. Na hiyo time sina. So I had to hustle for my friends nipate 1500. Lakini nilipata zangu. Akanipeleka kwa ofisi, nikakuwa registered as a driver. Unajua alikuwa amenichocha gari unapata after 2 days.
Unapata?
After 2 days unapewa gari.
Mhm.
Uingie matatu. Siku ya kwanza ikapita sikupata. Siku ya pili nikarudi stage sikupata. Siku ya tatu nikamwambia wewe, mimi nataka gari. Sasa yeye ndo akaanza kunipeaga squad. Hizo ile majioni, ile rush ya jioni, kama squad, squad.
Mhm.
Kwa natoka leo natoka na 200. Alafu nikimuibia 200 niko na 400. Juu kuna zile unaficha huwezi mpea kila kitu.
Mhm.
After like one week naendaga na yake jioni, nakumbuka alipigia madhe fulani. Akamwambia niko na driver anataka gari. Akamwambia mpe namba yangu. Si akanipea namba yake nikamflash. So kesho yake nikiwa na gari ya huyu dere towards Kawangware, akaniambia Steve, umepata gari ya kujia gari kwa ofisi. Hapo sijui kwa ofisi yake, unajua nilimchocha na nduka. Sijui kwa ofisi yake. Ilibidi nirudi niambie huyu jamaa wewe amenipigia na niende gari. Ofisi yake ni gani? Akanielezea nikaenda. So nikapewa gari. Kafanya nayo hiyo December, the rest ilikuwa hapo 2020s.
Mhm.
Kafanya nayo nikamaliza Januari, the second week of, not the second week, yeah, ilikuwa second week of January. Sasa nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeenda kuona Chacha asubuhi, gari kapasukia mguu.
Mhm.
Ilibidi niende, pesa nilikuwa nayo ni spend yote kutengeneza mguu. Inafika jioni saa 1 niko na 3 so na gari unalipa 1200, so lazima uwork under pressure, ni mbio mbio.
Mhm.
Kumbuka hapo Kabibi ya Kabi Center, nikapata gari ingine Starbucks nyuma. Mimi niko speed, alifinya emergency, mimi niliingia. Karudishia mwenyewe gari. Nikamwambia hivi ndio imehappen. Akatengeneza akanirudishia. Hiyo gari ikakuwa na shida ya coils. Ikakuwa na shida ya coils. Mwenyewe akaniambia, wewe nikaa kazi imekushinda, rudisha gari yangu. Nikamrudishia. I went jobless again. Nikakaa tena kidogo, nikapewa tena gari ingine. Sasa hii gari yenye nilipewa ya pili ilikuwa inakunywa, yani unaiwekea mingi kuliko yenye inakupea. Juu inakunywa mafuta kama ya 450. Ilikuwa tu ni hasara. Nikaiachanisha. Nikaingia garage. Kumbuka nimesomea automotive. Nikaingia garage. Hii garage unaingia the whole day, unapewa 100. Lunch unakula 7, unabaki na 30. Naelewa juzi tu umekuwa matatu mahali umezoea pesa, na hapo umekuja hakuna do. Hiyo ikakuwa challenge and I was told lazima nikae. Brother yangu ndo alinipeleka huko na madhe. Sasa hiyo ikakuwa challenge, but ilibidi tu nikae. Ikafika time sasa nimejua jua kazi, unaangusha engine, unabomoa tena, mnaijenga, unarudisha kwa gari, unapewa 100. Ama sometimes anakuambia mwenyewe hajaleta, huwezi mpiga. Nikakaa hapo kutoka mwezi wa tatu up to mwezi wa sita saba, nikajitoa. Kwa mwezi wa sita nikajitoa, nikaenda garage ingine. Hiyo garage huyu jamaa alituongelesha vizuri, aliniongelesha vizuri, nikaona huyu anaweza toboka.
Mhm.
Juu si eti mimi sijui kazi, nishaelewa kazi vizuri. Niliingia siku ya kwanza, jioni jamaa akapotea. The following day, njaa, katoka na overall, naenda hapo nje hivi nanunua kitu, nilienda kaa na so nikarudi jobless tena.
Mhm.
Kenda garage ya tatu. Huyu jamaa akaniambia siwezi kaa, haezi nilipa, lazima nifanye for 6 months. Nikaona ni ujinga, nikaachana. Ndio sasa nikakuja nikapatana na BM Security wana recruit, nikaingia BM. Bahati nilichukuliwa, pelekwa training, nikatumwa Carrefour Junction. Sasa hapo ndo nilijua
Mhm.
kwa sasa things are not
Okay, thank you guys. Tumesikiza story yake pale, na kuna mtu anapitia story kama hiyo, anaona anapitia challenge moja. So guys, ningetaka tu kuwaomba msubscribe kwa channel yangu, tuzidi kusapotiana. Mi nitazidi kuwaletea story mob hapa mtaani na nitazidi kuelimisha watu hapa mtaani. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye.